Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe.
Tangu kuanza kwa vita ya Urusi pamoja na Ukraine mwezi wa pili tarehe 24 ya mwaka 2022, imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa rais wa Ukraine ambaye anaitwa Volodymyr Zelensky kuweza kutembelea maeneo hasa ambapo nakuta mashambulizi yapo na yanaendelea kati ya majeshi makubwa mawili hapa ambayo yanaendelea kupambana katika maeneo hayo. Hasa nalizungumzia jeshi la Urusi pamoja na Ukraine ambayo mpaka sasa hivi tangu tarehe hiyo ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 yamekuwa yakitengeneza matukio tofauti tofauti, lakini nafasi ya ushindi ikiwa inabaki katika taifa zima la Urusi ambalo mpaka sasa hivi limefanikiwa kuweza kuteka miji mingi sana ya taifa la Ukraine na kuweza kujipatia kauli ya kuweka haki ya kumiliki katika mazingira hayo. Labda nizungumze kitu kimoja katika taarifa ambazo zimeweza kutolewa na DW katika siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 ni kwamba Rais Zelensky sasa aliweza kutembelea katika maeneo ya mashariki ambapo mapambano yanaendelea kati ya taifa lake na la Urusi, ambapo amekuta katika mji wa Donbas mashambulizi makali yakizidi kuendelea na kulindima vikali sana, lakini akisema kwamba jeshi lake bado lina nafasi ya kuweza kufanya chochote kile, hasa kwa kile ambacho kinaonekana ya kwamba basi Urusi nayo inazidi kukipambania, lakini vyombo vingi sana vya habari vimeweza kuonyesha kwamba bado Urusi ina nguvu kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba vita hii inakoma, huku Urusi ikiwa na ushindi ambao sio wa kawaida. Taarifa hii imekujilia kupitia Gold Rock Media. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante kwa kuichagua, asante kwa kushare na marafiki, lakini pia kwa kusubscribe, kwa kulike, lakini pia kwa kuwafanya watu wengine wazidi kubaki sehemu hii hapa.
Gold Rock Media.
Bye bye, mpaka wakati mwingine.
Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe.